Ahmed Ali ananiambia kwamba kuna uondo anataka kunipa pale uwanjani. Ahmed, kuna nini hapo uwanjani hivi sasa? Maana naona umekuja mbio mbio. Hebu nieleweshe.
Takriban dakika 50 zimesalia kabla ya kuenda kushuhudia jambo letu kubwa la siku ya leo. Jambo kubwa la siku ya leo ni Yanga na Simba, mechi ya watani wa jadi, kilele cha soka la Tanzania, burudani ya soka la Tanzania, fahari ya soka la Tanzania, dabi kubwa kabisa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na kwa kipekee kabisa mechi hii kubwa inatangazwa na watangazaji wakubwa. Mechi hii kubwa inatangazwa na watu wakubwa. Mechi hii kubwa inatangazwa na watangazaji bab kubwa. Niko nao hapa kwenda kuzungumza nao maandalizi yao, mipango yao, leo hii wametuandalia nini kuelekea mechi hii, ukiachilia mbali burudani ya soka la wachezaji 11 viwanjani, lakini pia burudani nyingine kubwa unaipata kutoka kwa miamba hii, si mwingine ni Sauti ya Radi Baraka Adson Mpenja, lakini pia akisaidiwa kwa karibu kabisa na James Samwel. Bwana wazee, mambo vipi?
Niko vizuri.
Kwema?
Kwema.
Kwema.
Jambo kubwa na watu wakubwa, jambo kubwa,
Wanatafuta nongwa.
Eh?
jambo kubwa na watu wakubwa.
Umesema wewe.
Bwana, mambo vipi?
Niko vizuri kabisa.
Bwana, dabi hii takriban dabi ya tatu kama si ya nne mmekuwa mkiitangaza nyinyi, na baada ya kutangaza dabi hii inabaki kwenye masikio ya watu kwamba mmefanya kazi nzuri. Hii inawapa changamoto gani kila dabi inapofika kufanya vizuri zaidi ya iliyopita?
Mechi kama hii ya dabi ni kubwa na ni mechi ambayo inagusa hisia za watu wengi. Kwa hiyo hata uzito wake unakuwa ni mkubwa sana. Binafsi huwa nashindwa kupata usingizi kabisa kila ninapofika mechi na ninakabidhiwa jukumu, si kwa sababu labda ni ngumu kiasi kubwa, hapana. Lakini naangalia Watanzania wengi, mashabiki wengi wanaofuatilia Azam TV wanataka kunisikiliza mimi na James Samwel. Wakati huo taifa limesimama, sauti mbili zinasikika. Lazima uwe na hofu kidogo, kwa sababu katika masomo ya utangazaji wanakuambia hata siku moja usizoee microphone.
Yep.
Usikasema hii microphone mimi nimekuwa na uzoefu sana. Ukimchukua hata Chazira atapata wasiwasi wa kushika microphone kwa sababu inahitaji nidhamu kubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa na uzito, maandalizi yake ni mazito, lakini mwisho wa siku lazima jambo lifanyike kwa ukubwa wake kama ambavyo mechi imekuwa ni ukubwa. Kwa hiyo ukisikia vile vitu Luis Jose Miquissone anamwekea John Bocco na test au kule Sapong. Wewe bwana vipi?
Balance.
Na test wala.
James Samwel, bwana, mambo yanakwenda.
Yes.
Umekuwa mshirika mahiri, mshirika bora wa Baraka Mpenja inapokuja swala ya mechi ya watani wa jadi. Ubora wako huu ambao umeufanya kwenye mechi takriban tatu zilizopita inakupa changamoto gani mechi ya leo ufanye bora zaidi ya jana?
Kikubwa ni linakuwa deni unapoaminiwa, unapopewa nafasi uende kufanya, unakuwa na deni kubwa ambalo linahusu kwanza kwa watu waliokuamini, lakini vile vile na watu wengine ambao kutoka kwako.
Yep.
Lakini kizuri ni kwamba mpaka unaaminiwa kupewa hiyo nafasi, una uwezo wa kufanya hicho kitu. So ule uwezo uliokuwa nao unarifaa na vitu vilivyokuwepo, lakini kuna kitu ambacho kinakupelekea kuwa pale. Ni wale wachezaji ambao wanaendelea kucheza, lakini na maandalizi ambao wanayafanya. Kwa hiyo sisi tunatarajia ubora wa wachezaji ndio utupe sisi mtaji wa kuzungumza. Kuuza maneno kunatokana na performance. Kama mechi itakuwa chini, inamaanisha itakuwa ina kazi kubwa kuiuza, lakini kwa kuwa ni mechi kubwa, inakutanisha wachezaji wakubwa, mimi naamini tu ubora wetu utakuwa kama tofauti na jana.
Ndio.
Kila siku, siku zinavyozidi kwenda, tutakuwa tunaendelea kufanya vitu vizuri kama ambavyo tumevifanya jana. Leo tutafanya kitu kizuri zaidi na ambavyo tumefanya, na hivyo inshallah Mungu anaweza akasaidia heri baada ya dakika 90 ikawa soft kama tulivyokuwa.
Bwana huyo ni James Samwel na Baraka Mpenja ndio ambao watakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Zamani watu walikuwa wakitazama mpira wa TV wakisikiliza redio, yani amemute TV yake alafu ameweka redio sikioni, lakini anapokaa Baraka Mpenja na James Samwel huna sababu ya kufanya hivyo. Unaweka sauti kubwa, kama TV yako sauti ni 60, unaweka mpaka mwisho, unashuhudia burudani.
Achilia mbali chenga za uwanjani, lakini pia na wao wana chenga za mdomoni. Ni burudani ndani ya Azam TV.